Baada ya anguko la bustanini, kwenye bustani ya Eden, amani iliondoka duniani, hapakuwa na amani. Mauti ilipoingia, amani haikuwepo. Na leo kila mtu anawaza mauti kuliko kuwaza hukumu ya siku ya mwisho. Wengi mnaogopa kifo kuliko kuogopa siku mwana wa Adam atakapofunuliwa katika kiti chake kumhukumu kila mtu sawa sawa na matendo yake. Watu hawafikirii hiyo, wanaogopa kufa. Na kifo ilipoingia duniani baada ya anguko ya Adam, amani iliondoka duniani. Dunia ikawa inaitafuta amani kwa kila namna. Hata sasa dunia bado inadhani inaweza ikapata amani. Wanaofikiri na kutafuta sayari mbalimbali. Katika maombi ya watu kuhamia katika sayari ile nyingine, wanasema wamefika zaidi ya milioni 24 wanaomba kuhama duniani kuhamia hiyo sayari. Sema amina glory. Wakisema wanaweza kuipata amani au wakapata maisha mengine tofauti, lakini nataka nikwambie hakuna amani nje ya Kristo. Haleluya, haleluya. Hakuna amani nje ya mfalme wa amani. Aliyebeba amani ni Yesu Kristo peke yake, na kuna kanuni za kuipata hiyo amani. Siku ya Alhamisi tulizungumza kwa uchache, nataka niingie ndani kidogo. Sema amina glory. Tukamwomba Mungu atuumbie Yesu Kristo aumbike ndani yetu. Tukasema maombi ya kumwomba Yesu aumbike ndani yetu sio maombi ya siku moja, ni maombi endelevu. Kristo umbika ndani yangu. Kristo umbika upya ndani yangu. Inapatikana katika Galatia 4 mstari wa 19. Kristo umbika ndani yangu. Kristo umbika ndani yangu. Kwa sababu anatuambia tutaumbwa kwa namna mpya ya kimungu, ambaye nia zetu zitakuwa kama nia ya Kristo. Kama nia ya Kristo ilivyokuwa nia ya baba yake, na nia yetu itakuwa kama nia ya Kristo aliye kielelezo wa maisha yetu. Sema amina glory. Kila mtu ukiongea naye ana changamoto. Inawezekana kwa upande mmoja ndoa yake iko salama na amani, lakini kwa upande mwingine hana amani kwa sababu uchumi wake ni mbaya. Yamkini kwa upande mmoja watoto wake wako vizuri, lakini kwa upande mwingine analia ndoa yake ina shida. Sema amina glory. Kuna upande anasema kila kitu kipo vizuri, lakini kwa upande mwingine mama yake ana miaka yuko kitandani haamki. Sema amina glory. Haleluya. Ofisini hakujakaa vizuri, kuna mahali hapajakaa vizuri, lakini yote hiyo inamuondolea yule mtu amani. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, amani atupae Yesu haiondolewi na masumbufu ya dunia. Amani atupae Yesu haiondolewi na changamoto za dunia. Amani hiyo hiyo haitoki. Nikawaambia kwamba amani ndio inayofanya maamuzi sahihi. Kitabu cha Kolosai 3:15 maandiko yanasema amani iamue ndani ya mioyo yenu. Huna amani ya Kristo, huwezi kuwa na maamuzi mazuri hata siku moja. Kila maamuzi yako yatakuwa ni maamuzi sawa sawa na mapenzi yako, si mapenzi ya Mungu. Maana mfalme wa amani hajakaa ndani yako. Kuna mtu ananielewa mahali hapo?